Na mtazamaji wa Elikunda TV popote pale ulipo, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Na nikueleze kuhusiana na nyota wa muziki wa reggae nchini Jamaica, Bunny Wailer ambaye kwa jina lake halisi ni Neville O'Reilly Livingston, ambaye alizaliwa mwaka 1945 na kufariki dunia Machi mwaka 2021 akiwa na umri wa miaka 73, na kuletea kisa kikubwa zaidi baada ya nyota huyo kufariki kukawa na mvutano mkubwa, ambapo nyota huyo kwa kifupi tu alifanya kazi zake za muziki na kundi la Wailers, ambapo pia aliweza kufanya kazi na mwanamuziki wa muziki wa reggae Peter Tosh na Bob Marley. Baada ya kifo chake mwezi Machi, kulitokea mvutano mkali baina ya familia yake na serikali kuhusu sehemu atakapozikwa, na tunavyozungumza mpaka sasa hivi ni kwamba tayari amekwisha kuzikwa toka Juni 18. Ukweli ni kwamba Bunny Wailer ambaye ni ametamba toka miaka ya 60 alishirikiana kwa karibu na mkali mwingine wa muziki Bob Marley, ambapo alifanikiwa kuunda kundi la The Wailers. Kupitia The Wailers waliweza kufanya utunzi wa nyimbo nyingi za reggae ambazo zilipendwa haswa katika ujumbe wa mapinduzi na kusaidia kuusambaza muziki huo kutoka Jamaika. Nguli huyo wa muziki amezikwa baada ya serikali ya nchini Jamaika kuingilia kati suala la wapi atakapozikwa, na hatimaye ambapo alipendekeza kuzikwa katika bustani maalum ya mashujaa. Serikali ilipendekeza hivyo, lakini serikali ya nchini humo ilisema kuwa kutokana na umaarufu na hadhi yake kimataifa, serikali ilikuwa imependekeza Bunny Wailer kuzikwa kwenye bustani ya mashujaa nchini Jamaika, lakini familia yake ikakataa ombi hilo na kuamua kumzika kwenye shamba lake la Dreamland nchini Jamaika. Kwa mujibu wa DJ maarufu na mpenzi wa muziki wa reggae Baba T, ambaye aliwahi kuwa mtangazaji wa kipindi cha reggae kilichofahamika kwa jina Lovers Rock, anamuelezea Bunny Wailer na kusema kuwa uwezo wake hauwezi kulinganishwa kamwe na mwimbaji wa reggae mwingine yeyote duniani, kwa kuwa alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kugani mashairi yenye ujumbe ambayo yamedumu na yataendelea kudumu kwa kizazi cha sasa na baadaye. Amesema, naweza kumzungumzia Bunny Wailer kwangu kama mtu ninayemwangalia kwa kiwango cha juu. Nimekuwa muumini wake wa muda mrefu, alieleza Baba T. Anasema licha ya yeye kuwa katika kundi moja na Bob Marley ambaye baadaye waliachana, ameweza kuzalisha santuri nyingi ambazo hutumika katika kuunganisha wanajamii. Bunny Wailer, sisi watu wa wapenzi wa reggae tunamuita Mungu mtu au mtume, maana mashairi yake yaliangalia uwezo mkubwa wa changamoto za jamii na kutambua namna ya kuzitatua kupitia muziki huo, alieleza Baba T. Baba T ni reggae DJ, lakini pia anafahamu zaidi, licha ya kuwa reggae DJ wa muziki wa reggae, anafahamu zaidi kuhusiana na reggae na ni mmojawapo wa waumini wakubwa wa Rastafarians wengi ambao wamekuwepo. Kwa kifupi nimekuelezea kuhusiana na Bunny Wailer ambaye jina lake halisi ni Neville Earl Livingston, ambaye alizaliwa mwaka 1947 na tayari amekwisha kuzikwa Juni 18. Toka alipofariki ni miezi mitatu imepita, ndipo akazikwa katika shamba lake linaloitwa Dreamland huko Jamaika. Hii ni Elikunda TV. Zipo simulizi nyingi kuhusiana na Bunny Wailer pamoja na Bob Marley pamoja na Peter Tosh, ambao hao wote kwa pamoja wamefanya kazi na Bunny Wailer ambao sasa ni marehemu. Kwa hiyo katika watu ambao wamekuwa wakizungumzwa zaidi zaidi katika muziki wa reggae yupo Peter Tosh, yupo Bunny Wailer pamoja na Bob Marley. Wao kutokuwa katika ulimwengu huu kwa sasa, Bob Marley, Bunny Wailer, lakini bado muziki wao unazidi kutamba, muziki wao unazidi kuzungumzwa kila kukicha. Hii ni kwa sababu ya ujumbe ambao waliutengeneza, ujumbe na utunzi wa nyimbo hizo ambazo walizigani vyema, mashairi yake yakiwa na jumbe mbalimbali kulingana na majira na nyakati tofauti ambazo binadamu huwa anazipitia. Mashairi kama wakati wa kupata uhuru yapo, mashairi kuhusiana na upendo. Bunny Wailer amekuwa ni muumini mkubwa sana wakizungumzia kuhusiana na mataifa kuungana, Afrika kuungana, Afrika United, Afrika kuwa moja, lakini pia akizungumzia kuhusiana na rangi Ya nyeusi ya Mwafrika mweusi, ikiangazia kabisa namna ambavyo Mwafrika anaweza kujikomboa katika makundi au katika jamii ambazo ni za kinyonyaji. Mwafrika ambaye anaweza kawa na uwezo kama mtu mwingine ama kama jamii ya wazungu. Na tabaka hili la weupe na weusi lilikuwepo toka zamani, na alizungumza maneno mengi, akizungumza mashairi yake, akizungumza akielezea kuhusiana na kwamba Mwafrika huyu licha ya kuwa na rangi ama rangi nyeusi ana uwezo wa kujikomboa, ana uwezo wa kufanya mambo mengi zaidi ya katika jamii. Nimezungumzia kuhusiana na Bunny Wailer ambaye tayari amekwisha kuzikwa toka Juni 18 mwaka 2021 akiwa amekaa zaidi ya miezi mitatu bila kuzikwa, katika mvutano wa kufahamu ni wapi atakapozikwa. Jamaika imemchukulia Bunny Wailer kama shujaa na ndivyo ilivyo maana ilitaka kufanya kumzika katika eneo maalum lililotengwa kwa ajili ya mashujaa, lakini familia nayo ilikuwa na pendekezo la sehemu ambayo alitaka azikwe. Hii ni Elikunda TV, tutazidi kukupa taarifa mbalimbali na za wanamuziki, historia na mengine mengi. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Swali ni je, ni kitu gani wakumbuka kutoka kwa Bunny Wailer? Hii ni Elikunda TV.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.